Uwezi uhuni, kuna uhuni katika mpira wetu wa Dela, kuna uhuni mkubwa sana kwa sababu kama huu tunauona kama ule wa Faisal, wachezaji wanaruhusiwa kuhama duniani kote.
Ndo kama huu tunauona. Ruksa, yes.
Ruksa kuhama, lakini kuna madirisha yake. Narudia hapa, mchezaji haiwezekani Machi 4 anataka kuondoka. Na ni mchezaji ambaye analipwa mshahara, mchezaji ambaye ana nafasi ya kucheza akitrain vizuri, huwa anapangwa. Anaondokaje? Hiyo timu kama ina injuries, kama ina kila kitu. Ndio maana FIFA, CAF wapi wameweka madirisha. Fei kaanzisha zogo Novemba. Yuko jina lake liko CAF kama mchezaji wa Yanga. Yanga iko kwenye michuano, ilikuwa robo finali, imeenda nusu hadi finali kakosekana. Kote huko wachezaji wanaruhusiwa kuhama kupushi vitu kama hivi, of course wakiona kama wako unhappy. Yule goalkeeper wa Arsenal tangu amekuja Raya, Ramsdale achezi. Hawezi akaondoka eti sijui mwezi wa pili, wa tatu, au akasema basi, alafu aje kutafuta timu miezi mitatu baadaye. Atapush yule kuondoka mwishoni mwa msimu. Kwa nini uhuni tuliouanzisha na wachezaji wanaanza kufanikiwa? Kwa sababu kama Dube akifanikiwa, kesho kutwa itakuwa aishi naye asipangwe, anapangwa Ayubu. No, anataka Septemba awaache Simba. Wakati wa Simba washamrejista kwenye michuano yao yote, atakuja mtu mwingine hivyo hivyo. Wachezaji wanahama kwenye madirisha.
Yani Prince Dube kuna kitu anathibitisha kwamba pesa sio kila kitu.
Ni kweli?
Kwa sababu kesi ya Faisal Salum pamoja na mambo mengine akiwa Young Africans ilikuwa inahusisha pesa.
Yeah.
Kwamba analipwa kidogo na nini nini, maneno mengi yakaibuka, kulikuwa kuna cases nyingi. Lakini sijawahi kumsikia, wenzangu mtanisahihisha, kama Prince Dube amewahi kulalamikia malipo yoyote.
Yeah.
Signing on fee, mshahara, bonus. Na Azam FC moja kati ya vitu ambavyo sio shida zao ni pesa na malipo yani.
Fedha, yes.
Lakini leo hii mtu anataka kutoka kwenye mahali ambako pesa haijawahi kusumbua, anataka kuondoka. Anaenda wapi? Lazima nyuma kwa Prince Dube kuna watu wapo. Kama ambavyo tulizungumza, nyuma ya Faisal Salum kulikuwa kuna watu. Kwa hiyo kwa sababu mpira wetu tunataka tuuendeshe kimasela na kuna mianya tunaanza kuiruhusu, hawa masela hawatoisha. Alikuwa masela Faisal Salum akafanikiwa, amekuja masela Prince Dube atafanikiwa, na kama Edo alivyosema, kesho ataibuka mtu mwingine. Spidi ya ukuaji wa mpira wetu uwanjani ni kubwa kuliko spidi ya mpira wetu ukuaji wake kwenye management huku kwa viongozi wetu. Yaani hivi vitu vinafanywa possibly na viongozi.
Ya viongozi. Ni kama tunalipiza kisasi au tunakomoana.
Ya, katika hili utajumlisha kwa mwana, kwa sababu ingekuwa sasa Dube labda watu wanachokisema labda ni kwenda Simba au nje ya nchi, ingeweza, lakini kama akifanikiwa labda aende Yanga, Faisal alienda Azam, inaonekana. Na ukiangalia makomenti mengi ya watu ni kwamba bwana, mlitunani sasa hivi what goes around comes around. Ndicho ambacho kinasemwa.
Yes.
Muosha uosha muosha uosha, ni kuna kukomoana ndani yake. Lakini kama sauti iliyovuja ni ya Dube kweli, amekuwa complain kuhusu kucompete. Maana yake hapo pesa sio kila kitu. Kwamba nadhani anaona ile vibe la Yanga sasa,
Anataka kuwe zaidi, akachukue makombe huko manini manini.
vibe ni hivyo, yani hivyo la vibe hiyo sasa ni mara ya pili atakuwa anafuata nyayo za Mrisho Ngassa. Ngassa alikwenda Azam, amekaa kidogo tu akaanza kutibua mambo. Sasa Azam itakuwa ina keep masa wake sio kwa pesa, itabidi ianze kweli kucompete kwa ajili ya sababu hiyo sauti kama imevuja kweli ni ya Dube, maana hatuwezi kuthibitisha. Analalamika kuna viongozi wa Azam ambao ni Yanga na Simba, akili zao ziko kwenye Yanga na Simba. Sasa hiyo itakuwa vile vile kwa wachezaji wako kule, akili zao ni
Sasa Azam kukompiti na Simba na Yanga inawezekana wakati tumeshikilia Yanga na Simba ndo tumeshikilia
hilo swali sasa limekuwa gumu sana, hata ukija kuwauliza wakina Zaka, ukiwauliza wakina Popat, wanakueleza hali ilivyo ngumu.
hapo.
Azam na pesa zile zote zile kutoa ubingwa mara moja tu ni kitu ambacho akiingia akilini, lakini ndio mpira wetu ulivyotengenezwa.
Alafu
Kutoa ubingwa wa ligi kuu mara moja tu.
Jana na leo. Jana na leo.